Kitu anachokiongea ni cha tofauti ambacho kinatupeleka kuchambua nafasi yake aliyokuwa nayo mbele za Bwana. Maana nafasi yako unayokuwa nayo mbele za Bwana na ndiyo inayekupa neema ya usemi, nafasi ya uelewa unakuwa nayo ndiyo inakupa semi ya kusema machoni pa idadi ya watu au wa ulimwengu au machoni pa Bwana, kuonyesha heshima ulionayo ndani yako, namna ambavyo Mungu amekuweka na unavyoonekana. Daudi anasema nitamhimidi Bwana nyakati zote, sifa zake zitakuwa midomoni mwangu siku zote. Kuna mazingira sifa za Bwana katika maisha ya mtu huwa zinaweza zikakoma sifa za Mungu kwenye nyakati sana za mazingira. Mtu anapopitia jambo fulani huwa hana mazingira ya kumsifu Mungu. Wengine ndipo wanakuwa na nafasi ya kumsifu Mungu, wengine ndipo wanakosa nafasi ya kumsifu Mungu. Mungu ndani yako, kabla maneno yako hajatoka yaliyonyoka ndani yako, lazima kuna namna ambayo Mungu atakutengeneza au umetengenezwa na Mungu wako, umekaa naye, umeishi naye kwa namna ambavyo amekuwa akikuandaa, amekuwa akikufundisha, na huyo Mungu amekutengeneza. Una mwonekano wa viungo vya jina lake, semi zako zimejaa utukufu wake. Oh, jinsi unavyoishi na kutembea na kila mmoja anapokuona, sifa zake za Mungu aliye hai zinaonekana ndani yako. Sema amina katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasimamia kitabu chetu cha Zaburi ya 34. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. Tutaisoma yote, lakini hiyo ndio imebeba semina nzima. Lakini tutaanza na mstari wa kwanza.